Ni shangwe za wana CCM mkoa wa Arusha waliojitokeza katika mkutano maalum wa kumchagua mwenyekiti wa CCM mkoa huo atakayekiongoza chama hicho kuanzia hii leo. Msimamizi mkuu wa uchaguzi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Arusha, ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Njombe, ANTHONY MTAKA, amemtangaza LOY THOMAS SABAYA kuwa mshindi wa nafasi hiyo kwa kujinyakulia kura 463 kati ya kura 907, huku kura moja ikiharibika na halali zikisalia 906.
Kura zilizopigwa ni 907. Kura moja imeharibika. Nikiwa kama msimamizi mkuu kwa mamlaka niliyopewa na miongozo ya Chama cha Mapinduzi, ninamtangaza ndugu Thomas Sabaya kuwa ndiye ambaye wanachama wa CCM, wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, wamemchagua kuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Arusha.
Uchaguzi wa nafasi ya mwenyekiti umefanyika kufuatia aliyekuwa akishikilia nafasi hiyo ZELOTHE STEPHENE ZELOTHE kufariki dunia siku chache zilizopita na kiti hicho kubaki wazi. Jumla ya wagombea 86 waliojitokeza kuwania nafasi ya mwenyekiti CCM mkoa wa Arusha na baadaye halmashauri kuu ya CCM kupitisha majina manne ambayo ni LOY THOMAS SABAYA aliyeshinda nafasi hiyo na kupata kura 463, Dr. Daniel Mrisho Pallangyo aliyepata kura 374, Solomoni Olesendeka Kivuyo aliyepata kura 59 na Edina Israel Kivuyo aliyepata kura 10.
Ndugu Edina Israel Kivuyo amepata kura 10. Ndugu Solomoni Olesendeka Kivuyo amepata kura 59. Dr. Daniel Mrisho Pallangyo amepata kura 374. Ndugu LOY THOMAS SABAYA amepata kura 463.
Mara baada ya uchaguzi huo kumalizika, mshindi wa kiti hicho LOY THOMAS SABAYA ameshukuru na kusema kuwa uchaguzi umemalizika, hivyo ni kuanza kujipanga ili kuhakikisha uchaguzi wa mwaka 2024 na 2025 chama kinaungana na kuendelea kuongoza serikali hiyo.
Kwamba tunawapongeza kamati kuu na halmashauri kuu kwa kututeua sisi, lakini na mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama, rais wetu, ambaye kwa hakika anaupenda sana mkoa wetu wa Arusha. Mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi, sidhani kuna mkoa anaotembelea mara nyingi kwa sababu za kijiografia na kwa sababu ya shughuli zilizoko kwenye mkoa huu, ni mgeni wetu kila siku. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba mwaka kesho tuna uchaguzi, mwaka kesho kutwa tuna uchaguzi. Naomba tukubaliane kabisa kwamba tunaanza mradi wa kushinda uchaguzi. Tunaanza mradi wa kushinda uchaguzi. Sisemi mengi mpaka kamati ya siasa ya mkoa ikutane, ndio itakayopanga tunafanyaje, kwa sababu tukienda kwenye uchaguzi tukiwa na mgawanyiko na makundi katika mkoa huu tutapata shida. Ni lazima tuchambue kero ambazo zipo, zishughulikiwe kiaina, tupatane, tuelewane, tuzungumze lugha moja, chama pamoja na serikali, tuende kwa wakati mmoja. Na tukishatafuta hizo kero tukazifahamu kwa ngazi zote, tutahitaji sasa kushuka kwa wananchi. Mlezi wetu wa mkoa sidhani amesema kwenye wilaya yetu ya Arumeru, mlezi amesema tunaondoka sisi wa mkoani tunaenda kwenye kata, wale wa wilayani waenda kwenye matawi, wa matawi wanaenda kwenye mashina. Ndivyo alivyoagiza, na maagizo ya wajumbe wa kamati kuu ndio utekelezaji. Sitegemei kwamba kuna atakayekwamisha, iwe kamati ya siasa iwe nani, tutategemea kwamba tutakwenda wote tushuke huko chini ili tuhakikishe tumeshinda uchaguzi Tena kwa kishindo, baada ya kupatana, kuondoa makundi, kuondoa kero, na tuwasaidie wenye vitu wa vitongoji na mitaa na madiwani na wabunge kuchaguliwa kwa urahisi, sio kwa sababu kwa mvutano wa namna hiyo.
Hii ni Daily News Digital kutokea mkoani Arusha. Langu jina ni Samuel Mbaga.